Kitovu.
Hakuna kingine kitakachofanyika juu yako bila yeye kupatikana.
Baba, kama mtu ameamua kuondoka sehemu, ujue basi kuna sababu. Hawezi kuondoka mtu sehemu bila sababu. Na hiyo sababu anaijua mwenyewe, na ndio maana akaamua kuondoka bila kunishirikisha.
Sasa kwa taarifa yako ni hivi, hakuna kingine kitakachofanyika kwako bila yeye kupatikana. Sasa ole wako ujaribu kwenda tofauti na mimi nilivyopanga na nilivyokuambia. Hivi katika hali ya kawaida kwa mtu mwenye akili kuna uhakika kwamba mgeni anaweza akawa anajua maeneo kuliko wenyeji. Kwa hiyo unataka kusema kwamba yeye anapajua zaidi alipo kuliko wewe kumjua kwamba yuko wapi? Sikiliza, sitaki kupoteza muda. Nasema hivi, nataka apatikane.
Abi, unalia nini mwanangu? Eh? Una nini mwanangu? Mbona unalia? Tatizo nini binti yangu?
Mama, mama wewe ndo sababu ya yote haya mamangu. Wewe ndo chanzo. Mama, mimi. Mama wewe ndo chanzo cha ndoa yangu kuharibika mama.
Hivyo binti kumbe ni mpumbavu eh? Mimi nikajua sijui unalilia kitu gani. Kumbe unamlilia huyo mume wako. Hivyo ukoje binti? Ha? Yaani unakuja kumlilia mwanaume ambao mmekutana wote mna meno 32. Wewe ni mjinga eh?
Ni sawa. Hamna shida mama. Lakini kumbuka Uchebe ni mume wangu.
Kwa hiyo kama mumeo
na hii mimba ni ya kwake. Mama, siku mimi nikienda kujifungua na nitalea mtoto wangu.
Yaani sikutegemea kama nimezaa bogas kiasi gani. Hivi unajua mimi nimekulea kwa shida gani? Au kwa tabu gani nimekulea wewe? Umekuwa hujakuwa? Umelelewa na babako hapa. Humu ndani unamwona babako humu? Kuna babako humu ndani nakuuliza, umekuwa hujakuwa? Huyo Uchebe si mmekutana wote mmekuwa? Wewe mpumbavu wewe. Usinipande. Usinipande kichwani binti. Jinga sana wewe.
Hata kama mama, mimi ni binadamu, nina hisia, na Uchebe ni mume wangu. Akitokea mtu wa kumfariji mama, mimi nitabaki na nani? Hizo tamaduni ndo zitazomaliza hisia zangu.
Abi, naomba ukome. Si kila jambo lazima unipandishie hiyo sauti yako. Tambua unaongea na nani. Abi, mimi ni mama yako. Umenielewa? Mimi ni mama yako, mjinga wewe. Tena unyamaze. Kimya. Shenzi zako nyingi wewe. Ha! Hivi kumbe nimezaa bogas eh? Yaani nilikuwa najivunia nimezaa mtoto. Kumbe nimezaa utopolo mtupu. Chula wa baharini wewe. Nyamaza!
Mzee Wanga, usisahau kufunika. Narudia tena, usisahau kufunika.
Kijana wangu, hilo usiwe na shaka nalo. Nitafunika, na kufunika ni kazi yangu, na amini kwamba katika kufunika huko kila kitu kitakwenda sawa, hakiharibiki kitu.
Sawa kabisa.
Kwangu mimi nimemaliza. Kazi iliyobaki ni ya kwako. Hakikisha umefunika. Na vipi kuhusu swala la kuniozesha mwanao? Maana mimi tayari nishamaliza kila kitu.
Kijana wangu, nilishakwambia kwamba uende taratibu. Waswahili wanasema mambo mazuri hayataki haraka. Tulia. Mpaka sasa hivi hapa tulipo, yule ni mali yako, hana kwingine pa kwenda.
Sawa, mimi naenda, ila hakikisha usisahau kufunika.
Baba, naomba uniambie ukweli. Hivi unataka kuniambia hujui Kiumbani alipo? Au mnanifanya mimi sina akili, si ndio? Mnaniona za mwamwa.
Umeshamaliza huo wimbo wako, nikupe kipokeo au? Afu hebu nikuulize swali moja. Hayo maswali unayoniuliza, unaongea na baba yako au unaongea na mtoto mwenzio? Maana huo ongeaje sivyo?
Baba, kiukweli mimi nimechoka. Sawa wewe ni baba yangu, lakini yule kijana mimi ndo nilomleta hapa. Chochote kitakachomkuta mimi ndo nitahusika. Hiyo kukosea heshima yote unaitafuta wewe babangu. Hivi ungenijibu kwamba Kiumbani upo wapi, mimi ningekuwa nakuuliza kila wakati au yote yangefikia hapa?
Kiumbani ni mtu mzima na ni binadamu na wala si mnyama kwamba eti ukitaka kumuita umuite kwa mluzi. Yule ni mtu ambaye ana akili zake. Hilo ni jibu lako la kwanza. Jibu la pili, wewe ndiye uliyeshika hesabu ya sensa ya watu duniani kwamba akipotea mmoja lazima aulizwe. Na nimekuuliza atapoteaje wakati ni binadamu? Kumbuka kitu kimoja, kama ni kuharibu, aliharibu ni wewe.
Ndio maana mkatoa uwezo wangu wa kuona, si ndio? Sasa baba, ngoja nikwambie kitu kimoja. Tunapoelekea utakuja kusema na kuvunjia heshima kwa vitu ambavyo umesababisha mwenyewe. Subiri utaona.
We, mimi kugokea kifua mimi.
Rosie, nataka kukwambia kuhusu nguvu zako kutokufanya kazi.
Nguvu zangu? Wewe umejuaje kuhusu nguvu zangu kutokufanya kazi?
Huu sio wakati sahihi wa kutaka kujua nimejuaje au ni nani ameniambia. Ila tu baba yako ndio mtu pekee mwenye uwezo wa kurudisha nguvu zako. Na kingine, nisikilize kwa makini. Hutakiwi kuolewa na Kaju kwa sababu baba yako kuna kitu anakihitaji kutoka kwa Kaju.
Kitu? Ni kitu gani hicho ambacho babangu anakihitaji kutoka kwa Kaju?
Ukifika wakati sahihi utafahamu na kutambua ni nini namaanisha.
Sasa mbona unanifumbafumba hivyo? Mimi nitaelewaje sasa? Kwa sababu kila kitu umekiweka kwenye mabano. Naanzaje kuelewa sasa hapo? Si unazidi tu kunichanganya.
Huu sio wakati wa maswali. Zingatia nilichokuambia. Huruhusiwi kuolewa na Kaju. Endelea kukataa hivyo hivyo ili tu uweze kumsaidia.
Mzee wa anga, kwanza niseme tu na kushukuru kwa msaada wako ulionipatia siku ya jana. Isingekuwa wewe kufika pale kwa wakati, ina maana sasa hivi watu wanazungumza vitu vingine. Jana ulinisaidia pakubwa sana, nashukuru. Ila nilikuwa naomba niendelee kukusisitiza mzee wa anga kuhusu lile ombi langu la mimi kuhitaji kuungana na wewe ili tuweze kuwa kitu kimoja.
Mamangu, nikwambie kitu, wala huna sababu ya kushukuru sana, kwa sababu mimi kama mimi, kwa mujibu wa uwezo wangu kuwa umezidi uwezo wako, si kwa ombi, yani inatakiwa kuwa amri kwangu kujiamrisha mimi mwenyewe kukusaidia wewe. Yani nafsi yangu yenyewe inajiamrisha kukusaidia. La kwanza hilo. La pili, kuhusu kuungana na mimi kuwa mwanachama, tangu ulivyosema siku ile, nafsi yangu ilikupokea kabla hata hujasisitiza wewe ni mwanachama wangu. Ila sasa, angalizo, tahadhari, onyo. Mara nyingi wanaokuja huwa wanakuja kwa sura nzuri sana kwamba wanaomba wanachama, lakini mwisho wa siku huwa wananibadilikia. Nisingependa ukawa msaliti kama walivyokuwa wasaliti wenzio, ila kama nilivyokuambia siku ile, sisemi hivyo kwamba naogopa nini, madhara atakuwa ni kwako endapo utathubutu kuwa msaliti kwangu, endapo utathubutu kuwa msaliti kwangu. Sijisifu sana, lakini mwenyewe utaona kitakachokupata. Hiki kilichokupata jana kinaiga, kitakuwa ni zaidi ya zaidi. Na sasa hivi alama moja ya kujua kwamba tayari umeshapokelewa, hakuna sababu ya kilicho chako kuwa nje yetu. Nenda kule kwa shoga yako, kachukue nguvu zako ulizomwachia, uje hapa tuendelee na kazi.
Swala la kwenda kuchukua zile nguvu zangu kwa yule shoga yangu, hilo halina shaka, halina shaka kabisa. Nitaenda kufuata nguvu zangu. Na kingine, naomba kulizungumzia swala la binti yako Rozi. Najua dhahiri amekukosea kwa kitendo alichokifanya, lakini nilikuwa naomba umrudishie uwezo wake ili aweze kurudi kama hapo awali.
Mama, umeongea mazuri sana, lakini hapo kidogo umetoka nje ya mstari. Kuhusu swala la binti yangu, usisumbue akili yako, hilo niachie, niachie mimi. Ninajua kwamba ni nini nitafanya. Hebu mwache kwanza ateseke kidogo kwanza, ili huenda linaweza likawa ni fundisho kwake yeye kujua kwamba mimi ni nani kwake.
Sawa, najua umeongea kwa uchungu mkubwa sana, ila nikukumbushe tu, yule ndo binti yako wa pekee, unahitaji kumsaidia. Kama nitakuwa nimekukwaza, naomba uniwie radhi mkuu. Na wahenga wanasema mtoto akiunyea mkono huwezi kuukata.
Ehe, niambie, kuna jambo ulisema unalijua. Ni lipi hilo?
Acha papala Rozi, mimi siko hapa kwa bahati mbaya, ila niko hapa kwa makusudio maalum. Hivi unajua baba yako ndio?
Kikao kina amani kweli hiki? Au nilivyokuja hapa mimi ndio nimekuwa breki za midomo yenu? Ongeeni.
Hapana mkuu, hichi kikao wala hakina shida yoyote, ni kikao cha amani tu. Lozi binti yangu, hebu nenda ndani kaniletee kile kitu.
Tukadumishe mila na vizoazogo, na kama mimba mbona bado ndogo, unaleta lawama mama, unaleta lawama. Hizo mila na desturi gani za zamani ama za sasa? Umenitoa kwangu nyumbani, umenileta kwako mama. Hizo mila sopoa, ndoa yangu unaitia doa. Kitovu.
Nisikilize wewe kibiti ngoma, unaojifanya una macho ya kuona ya watu na una kimbelembele ya kuzuia mambo ya watu. Sasa nisikilize nikwambie, na hicho kijola chako cha 2000 unajikuta mayele.
Sikiliza nikwambie wewe mama mtu mzima uliokosa haya. Siku zote kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji. Maana unapiga kelele utasema tarumbeta la shughulini.
Oh. Nilishawahi kukukanya kwamba siku zote ngoma ya kitoto huwa haikeshi. Sasa ngoja nikupe kubwa ili uteteme kama mayele.
Nimefanywa hivi kweli? Na babangu yupo kweli?
Ndani kote kwa nasikia kelele, msiba au najiuliza nani anaele, kumbe ni wewe. Haya, kinachokuuliza nini?
Baba, hivi mimi ni kweli wa kutendewa hivi kweli? Lakini baba wewe uliniahidi. Uliniahidi kuwa hamna mtu yote ambaye ana uwezo wa kunigusa mimi. Ulinipa macho. Macho yangu yapo wapi sasa baba? Nguvu zangu ziko wapi? Hivi mtu ambaye nilisubutu kumpiga kibao, leo anasubutu kunifanyia hivi mimi baba?
Mtu yeyote ambaye anaruka makubaliano huwa haishi pazuri. Katika safari yako ile kuna kitu fulani tuliagana kwamba usikitende. Ukaenda ukakitenda ukidhani kwamba mimi sitajua. Kumbe nilishajua kabla hata wewe mwenyewe kuja. Nikakuuliza ukabisha. Lakini ushahidi ninao. Jamii nyingi ilikuona na mimi mwenyewe pia niliona. Gadi Bamba likakuona, Binu likakuona, Mama Tutobi kakuona, Swaiba kakuona, Shelo kakuona, Binu likakuona, unabisha. Hata mzee Mlavi kakuona. Sasa hebu yote tusiyaongelee. Mimi ninachokitaka ni hivi. Kama unataka urudi katika hali yako ya mwanzo, tukubaliane makubaliano yetu ya mwanzo na yafuatwe. Mtu pekee ambaye anapaswa kuitwa mumeo ni Kaju peke yake na si Kiumbani.
Baba, mimi na Kaju, mimi sitaki.
Nasema siolewi na Kaju mimi.
Unachekesha sana. Sasa kama amri yangu na makubaliano yetu hutaki kuyafuata, sasa huyo uliyemkubali ndiye atakayeondoa matatizo yako, sio mimi.
Nyie vilonga wima. Sasa kwa nini hamfanyi kazi? Hebu fanyeni kazi vizuri bwana. Kwa mnachotaka nyinyi ni kuadhibiwa, si ndio eh? Nauliza, si ndio? Fanyeni kazi. Hebu fanya kazi. Yaani nyinyi mnachopenda ni kuadhibiwa. Kwa hamwezi kufanya kazi mpaka mwadhibiwe. Inavyoonekana nyinyi mnapoishi huku mlikuwa mnalelewa. Hamfanyi kazi vile ninavyotaka mimi. Sasa nitawanyoosha.
Usilolijua ni usiku wa giza, mbele sioni mapicha picha kama naigiza.
Mama, mbona ni muda mchache lakini umelima eneo kubwa namna hii?
Ndio ujue kabisa siku zote nakwambiaga mama yako bado nina nguvu zangu. Mimi sijakongoloka ujue bado. Yaani mimi naweza.
Hongera.
Asante.
Ngoja nikusaidie.
Binti yangu, wala huna haja ya kulima. Nimeshakwambia mama yako bado ninajiweza, ninajimudu. Afu isitoshe angalia na hiyo hali yako.
Usilolijua ni usiku wa giza, mbele sioni mapicha picha kama naigiza. Mie mama kanitaji kidogo, tukadumishe mila na mizoa zogo, na kama mimba mbona bado ndogo,